Tu tunaweza tukaenda kwenye shughuli tukaalikwa, shughuli yenyewe hata haikuhusu sana, lakini unaanza kukaa na simu yako pale na rekodi, umeshapeleka kwa watu. Unajua hata wewe sio mwandishi wa habari. Sasa tunafikiri kila mtu anafanya kazi hiyo. No. Hawa watu wakubwa tunapowaengage tunaanzia mahala kwenda tunakotaka. Ndoto yangu mimi ilikuwa sio Leo aposti kwenye mtandao. Na nimemuomba, nimemwambia Leo usiposti. Ndoto yangu mimi ilikuwa Leo aje hapa kupitia agency yake anisaidie kuscout vijana wazuri wa talent ya Kitanzania waende kucheza duniani ambako yeye anajua kona zote za dunia. That is my dream. Post is one day. Actually, anaweza kapost leo, kesho kapost kitu kingine. Lakini for me akinisaidia kumtoa mtoto mmoja wa Kitanzania, nikamwona ameenda kucheza kwenye Premier League, nikamwona anaenda kucheza kwenye ligi za Spain kule, nikamwona yuko Ujerumani anacheza kule, nikamwona yuko Europe kule, Ufaransa kule, nikamwona yuko Middle East. If you don't know, kama hujui, Leo ndio miongoni mwa watu waliomfanya Ronaldo kaenda kucheza Saudia. Sasa tusing'ang'ane kama mitandao ndio, yani kwamba ukipostiwa ndio umekubalika. Sasa hapa mmemsikia Leo mwenyewe. Timu yetu under 20, under 17 inayokwenda kucheza, iliyo qualify kwenye World Cup, anatuma timu yake ya agency yake kwenda kuscout watoto wa Kitanzania watakaofanya vizuri, anawachukua kuwatengenezea njia ya kuingia duniani. What more do you want? Okay, let's choose Tanzanian fellows. Let's choose between Leo to post on his Instagram or to go in Qatar watching the match under 17 and picking our boys or our girls to take them to the world. Tuchague. Tunataka Leo posti au atusaidie kuchukua vijana wa Tanzania kuwapeleka duniani. Alafu bila haya mtu unaenda kwenye kucomment tena kwenye kumzodoa tena kwenye akaunti yake, yani na macho amekutoka. Kuna wengine tu jamani, unajua mambo ya kula bure na yenyewe ana shida yake. Kuna mwingine ukimwangalia amekaa pale kumchambua Leo. Wewe kweli, do you have that guts?